Okay, tumerejea mara baada ya mapumziko hayo murwa. Na sasa tunaileta moja kwa moja mada nini cha kufanya baada ya matokeo ya kidato cha sita. Hapa studioni tunaye Hussein Mnyagatwa ambapo yeye ni mdau wa elimu. Karibu sana Hussein Mnyagatwa. Habari ya siku nyingi bwana.
Nashukuru Mungu, salama kabisa.
Au sio?
Naam.
Kipupwe kimezidi nini tukipunguze kidogo maana?
Hapana, kawaida kabisa. Kawaida ndo mazingira yetu.
Sawa, pia tutaungana na Dr. Shadidu Ndosa. Yeye huyu ni mhadhiri chuo kikuu cha St. John's pale Dodoma. Hivyo basi kwa sasa tuseme ugeni wetu umekaribia kwa wote wa Dodoma pamoja na wa hapa.
Tukimaliza hapa tutajua sasa nini tunafanya baada ya kumaliza ya matokeo ya kidato cha sita, si ndio?
Sahihi kabisa.
Na mwaka huu kama tulivyosema hapo awali yametoka vizuri na kuna baadhi ya wilaya wamefaulisha hadi 100%. Watoto wote wamefaulu.
Sawa sawa.
Ila wanaenda wapi? Kufanya nini?
Ndio hapo.
Alafu baada ya miaka 3 na 4 na 5 watafanya nini? Hapa shida ndio inapoanza. Watoto wana matumaini tele, lakini kinachokuwepo huku, kinachowasubiri mtaani ni kigumu zaidi. Sawa sawa, tutaliangalia na tutalichakata pamoja.
Ndio.
Na sio huyu mtoto tu ambaye ndio tunatakiwa kumwachia hili jukumu.
Ndio.
Lazima jamii na wote waliopo huku nyuma, namna gani ambavyo unaweza kumshika mkono, kwa sababu mtoto yeye hajui, sisi ndio tunaojua moto unaowaka huku, yeye mtoto hafahamu lolote.
Mkono hakika. Sahihi kabisa.
Sawa sawa, basi Dr.
Ndio.
Shadidu atakavyokuwa tayari, bila shaka kupitia studio zetu za Dodoma tutaungana naye, lakini kwa sasa hivi tuanze na Hussein hapa ambaye ni mdau wa elimu.
Yeah.
Hussein, matokeo mwaka huu ni miongoni mwa miaka ambayo watoto wa kidato cha sita wamefanya vizuri.
Naam.
Unayatazama vipi ukiwa kama mdau wa elimu? Unaona nini hapa? Tafsiri ni ipi?
Matokeo ya mwaka huu yanatoa tafsiri kwanza ya kupiga hatua katika sekta ya elimu. Kwanza yanaonesha tunasogea kwa maana ya yale matekelezo ya sera yetu ya elimu na yale malengo ambayo tulikuwa nayo kama taifa na ule mpango kazi wa miaka 5, miaka 10 katika upande wa elimu tunaenda kuufikia. Unaona, ukichukua matokeo mwaka jana na matokeo mwaka huu utaona hata zile shule za kawaida nazo zimeweza kusogea. Lakini pia jambo jingine ya ukiangalia katika dhana ya mtu mmoja mmoja, manake zaidi ya 90% kama umefaulu, ukichukua wanafunzi 10, 9 wamenini wamefaulu. Manake sio yale matokeo ambayo wengi wanaodhani mtaani matokeo ya kitakwimu, bali matokeo ambayo yameenda kumgusa mtu mmoja mmoja, wanafunzi wa kidato cha sita. Kwa hiyo tunakwenda vizuri na kama endapo tutainvest zaidi na kutekeleza matekelezio yetu zaidi, nadhani tutakuwa tunafika katika ile hatua ambayo kama taifa tumeipanga kufika.
Naam. Kwa kipindi hiki cha kuyapokea matokeo, kuna matukio mbalimbali huwa yanatokea.
Ndio.
Sasa kama mdau wa elimu utupitishe, ipi namna bora ya kupokea matokeo, iwe mtoto amefaulu au amefanya vibaya, ipi namna gani nzuri bora ya kupokea matokeo?
Matokeo yanaweza katoka kwa namna zote mbili ambazo amesema.
Ndio.
Inaweza katoka katika namna ambayo amefanya vizuri ama namna ambayo hakufanya vizuri.
Vizuri.
Yaani matokeo ambayo alikuwa anayatarajia au matokeo ambayo alikuwa hayatarajii.
Hayatarajii.
Na sifa za wanafunzi zilivyo, hata kama mwanafunzi ambaye alikuwa afanye vizuri darasani, lakini anakuwa ana matarajio na yeye ya kufanya vizuri matokeo yanapotoka. Kwa hivyo nini kinachotokea kipindi hichi? Kinachotokea kipindi hiki cha kwanza kunatokea kupanic kwa wanafunzi. Hii hatua ya kupokea matokeo ni katika hatua ambazo mwanafunzi anapitia, kama ambavyo hatua anavyojiandaa na mtihani, hatua anavyoingia kufanya mtihani. Hatua inayofuata ya tatu ni hatua ya kupokea matokeo.
Naam.
Na hii ni hatua ngumu kuliko hatua zote hizi mbili ambazo mwanafunzi amezipitia. Kwa maana ya kama endapo mwanafunzi ambaye amefanya vizuri akakosa muongozo, namna gani apokee matokeo yake, anaweza akaja fanya maamuzi ambayo yatamuathiri kama madam alivyosema baada ya miaka 5 10 baadaye. Lakini kwa matokeo ambayo mwingine ambaye hayakutoka vizuri, namna ambavyo atayapokea huenda pia akaleta matatizo baada ya miaka 5 10 baadaye. Kumbe matokeo yote haya ambayo yametoka kwa anayoyatarajia na asiyotarajia, yote yanawapa nafasi wote wawili ya kufika wanapopahitaji.
Ndio.
Kwa jambo la kwanza kabisa ni muda ambao kwanza kutulia kwa mwanafunzi baada ya kupokea matokeo yake, lakini pia kuangalia alikuwa anatarajia nini, kwa sababu huenda hichi ambacho kimetoka ni matokeo ya aliyoyatengeneza, ndio maana akaitwa matokeo. Maana kuna kitu kilifanyika, ndio maana kikaja kitu hicho.
Ndio.
Kwa huenda ni matokeo ya zile jitihada alizokuwa anaziweka.
Lakini pia huenda ni matokeo ya nguvu ambayo alikuwa anaitumia katika kujiandaa na mitihani yake na alipofanya. Kwa hiyo ni muda ambao kwanza aangalie malengo yake, anataka nini na matokeo yametoka matokeo gani, yawe mazuri ama yao siwe mazuri, yawe anayotarajia au ambao alikuwa hayatarajii.
Hayatarajii.
Huenda akatoka matokeo ambayo yeye alikuwa hayatarajii, lakini pia yakamfikisha pale pale ambapo anapopahitaji. Kwa jambo la kwanza nilisema ni kutulia, jambo la pili ni kuangalia malengo yake, kuchukua matokeo yake kuweka na malengo yake, yana reflect kama ya reflect, kisha baada hapo ndio kiangaliwe nini cha kufanya. Akishakuwa na malengo na matokeo yanagusana, kama yanagusani tunatafuta nini cha kufanya.
Tunazungumzia hawa watoto wanafunzi wanaomaliza kidato cha sita, wengi anafikiria kwenda chuo kikuu kama ilivyo mfumo wa elimu yetu hapa nchini Tanzania.
Ndio.
Japo haikukatazi kwenda kwingine, lakini cha kwanza unafikiria kwenda chuo kikuu.
Ndio.
Kama tunazungumzia hadi 90% ya wanafunzi ambao wamefaulu, tunazungumzia chuo kikuu cha miaka 3 au 4 au 5 baadaye. Tunaangalia huyu mtoto anatakiwa kuangalia hayo malengo yake au anatakiwa kupiga mahesabu kwamba nitapataje soko la ajira kwa watu 90% ambao sasa hivi tumeingia chuoni. Hapa tuna calculate vipi hizi hesabu? Kwa sababu sasa hivi maisha tunaona ni hesabu sasa.
Ndio, ndio. Changamoto ya ajira ni jambo kubwa afu mtambuka. Ni jambo ambalo hatusemi hakuna kozi ambayo unaweza kuisoma duniani ile ikakuguarantee kwamba ukigraduate umeingia moja kwa moja katika soko la ajira.
Na ukizingatia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila anasema fedha inategwa.
Naam. Naam. Fedha na fedha itafutwi kwa macho. Ila zipo kozi ambazo zina ushindani mdogo na hitajiko ni kubwa.
Ndio
Kwa maana ya vyuo vinavyotoa ni vyuo sio vingi, idadi ya wataalamu katika fani hiyo ni wachache, lakini hitajiko ni kubwa katika sekta binafsi na upande wa serikali.
kubwa,
Kwa hayo ni mambo ambayo ukienda katika soko la ajira. Kwa nini sichukui soko la ajira kama ni sehemu ya kwanza kuiangalia katika kufanya maamuzi kwa mwanafunzi? Kwa sababu huenda akaenda kusoma kitu ambacho kina hitaji innovations. Kitu ambacho kinataka mtu uwe na moyo wako binafsi wa ndani kukipenda ili uweze kukifanyia kazi. Na ukifocus katika ajira, yapo mambo ambayo unaweza kuyafanya hata wala hahitaji chuo kikuu na ukaingia katika soko la ajira moja kwa moja.
ndio
Yapo mambo mengi sana. Na ukiangalia sehemu ambayo kwa mifumo yetu tuliokuwa nayo si inayoandaa watu kwenda katika soko la ajira moja kwa moja ni vyuo vya kati kabisa na vya chini kabisa. Idadi ya watu ambao utakuta kama upande wa uhandisi utakuta engineer mmoja ana matechnician wanne au watano ambao yeye anawasimamia. Kwa hiyo utakuta kumbe katikati hapo ndio kuna nafasi moja kwa moja kuliko huko juu. Na ukienda chini kabisa kutokea VETA ndio kuna fursa nyingi zaidi za kujiajiri moja kwa moja ama za kupata ajira moja kwa moja. Ila kwa ambao sasa wanaenda chuo kikuu, malengo ni kitu cha kwanza na nini anachokihitaji, interest ni kitu cha muhimu sana. Kwa sababu interest itamfanya paka twende na ile kauli mbiu inayoenda sasa hivi ya kujiajiri, ya kufanya unachokipenda, usisubiri ajira.
ndio,
Huna interest, ulisoma kwa sababu ya uliona nafasi za kazi zinatangazwa sana sasa hivi na ukasema naenda kusoma kozi fulani. Umemaliza zile nafasi zishatosha tayari. Kwa hiyo unatakiwa sasa utumie ubunifu wako, ujiongeze. Unajiongeza vipi katika kitu ambacho hukuwa na interest nacho? Wewe kazi yako ilikuwa kukamilisha coursework na kufaulu mitihani ya mwisho. Kwa hiyo interest ni jambo la kwanza. Unajua interest inavyoenda kukutana na matokeo yako ndio anaenda kutoa wewe usome kitu gani. Interest yako na matokeo yako, kwa sababu katikati kuna malengo hapa.
naam,
Interest yako ni nini? Ukisema una interest ya kufundisha, unapenda kufundisha, lakini malengo yako kuwa nani? Alafu matokeo yako yakoje? Kwa hivi vitu vitatu ndio vinaenda kumpelekea mtu kusema okay, basi weka some Bachelor of Arts with Education, kutokana na interest, malengo yako na matokeo yako. Lakini kuna mambo mengine utakuta interest yake alokuwa nayo na matokeo yake alokuwa nayo haviendani.
haviendani hapo. Sasa weka nukta, tutakuja kuona sasa interest kile ambacho nilikuwa natamani kwamba nikimaliza mimi bana nataka niwe fulani, nifanye jambo fulani, nisome kozi fulani, alafu matokeo hayakuwezeshi. Ndo kinasia ambao tulifikia chuoni wiki mbili alafu tukarudishwa nyuma kidogo. Hebu nenda katafute vigezo. Utakuja kutupasha hapo kwa hakika. Tunaye Dr. Shadidu Ndosa, yeye mhadhiri wa chuo kikuu pale St. John's Dodoma. Naam, Dr. Ndosa, habari za wakati huu na karibu utuambie kwa ujumla wewe umepokeaje matokeo ya kidato cha sita?
Nakushukuru sana Mponda na dada yangu hapo.
Kama walivyo Watanzania wengi na nafikiri mwenzangu alikuwa anazungumza, nafikiri anaitwa Hussein, matokeo ya mwaka huu ni mazuri kwa sababu wanafunzi kwa asilimia kubwa wamefaulu, lakini labda niwakumbushe kwamba mara nyingi matokeo ya kidato cha sita wanafunzi wengi huwa wanafaulu, na kuna sababu, ni kwa sababu tunategemea wanafunzi wengi wanaosoma kidato cha tano na cha sita kwanza wameshapita kwenye ile chekeche kubwa na gumu la mtihani wa kidato cha nne, ambapo kwa sehemu kubwa matokeo ya kidato cha nne wanafunzi kwa sehemu kubwa huwa wanafeli.
Ndio.
Kwa hiyo wanakuwa wamepita kwenye chekecheke gumu na kubwa, la kwanza. Lakini la pili ni kwamba wanafunzi wa kidato cha tano na cha sita ni watu ambao wamekuwa matured. Wengi wao tayari wana focus, wana mwelekeo, wanajua wanataka kufanya kitu gani. Kwa hiyo hatutarajii wanafunzi wengi wa kidato cha tano na cha sita wafeli mitihani yao. Kwa hiyo matokeo ni mazuri, lakini ni kawaida kwa wanafunzi wa kidato cha sita wengi kufaulu, na sababu nilizozitaja nadhani kuna sababu nyingine. Siku hizi pia kuna kwenye shule nyingi, hata shule za umma, idadi ya walimu ipo ya kuridhisha, sio kwa 100%, lakini walimu wapo, wale waliosoma kozi za sayansi, maabara zipo, kuna vifaa vingi vizuri vya kufundishia ukilinganisha na zamani. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba kwa miaka michache ijayo hata mtihani wa kidato cha nne wanafunzi wengi watakuwa wanafaulu mitihani yao.
Sawa, kwa upande wako unategemea sasa kuwapokea hawa wanafunzi waliomaliza kidato cha sita na wanakusikia hivi sasa kupitia Alasiri Lounge, pengine ni wakati mzuri wa kuwaambia haya na yale ambayo wanatakiwa wajiandae nayo kifikra kabla ya kufika katika maisha ya chuo. Sasa labda utujuze tu uhuru wa maisha ya chuo na athari hasi au chanya ambazo wategemee kukutana nazo katika maisha ya chuo.
Nakushukuru sana. Ni kweli kwamba kwanza tunawapongeza wale wote ambao wamemaliza kidato cha sita, na mimi nikiwa kwenye taasisi ya elimu ya juu ambayo kazi yetu ni kupokea wanafunzi hawa. Nitumie nafasi ya kipindi hiki kuwapongeza, lakini vile kuwakaribisha kwenye chuo chetu na vyuo vingine ili waweze kutimiza yale malengo yao. Swali lako ni la muhimu sana kwamba kama nilivyogusia, wanafunzi wa kidato cha sita wengi wao ni wanamaliza wakiwa na umri wamevuka miaka 18. Pengine kuna wachache watakuwa chini ya miaka 18. Kwa hiyo wale ni watu wazima. Na chuoni, maisha ya chuoni yana utofauti mkubwa na huko nyuma walipopita shule ya msingi na sekondari, O level na A level. Maisha ya chuo kikuu yana utofauti mkubwa na maisha ya huku chini kwa sababu ya kuna uhuru mkubwa wa kujiamulia na kufanya mambo yako tofauti na ulipokuwa shule ya msingi na sekondari, ambapo kulikuwa kuna taratibu zinazofuatwa, kuna ratiba. Chuo kikuu kuna ratiba ndiyo, lakini kwa kweli mwanafunzi anaweza kaamua kaingia darasani au asiingie, hasa kwa wale wanafunzi ambao hicho walichokisema hawakujiandaa au hawakuandaliwa kuja kuingia chuo kikuu, ambapo wanachukuliwa kama ni watu wazima, wanaweza kufanya maamuzi yaliyo sahihi, wanaweza kufanya vitu ambavyo vilivyo sahihi. Kwa hiyo umezungumzia uhasi na uchanya au uzuri wa uhuru wa maisha ya chuo kikuu ni kwamba ni maisha ambayo yanamwandaa mwanafunzi kutoka na kwenda kwenye jamii, kama ni kazini au mtaani, na kufanya mambo yake yeye mwenyewe bila kusimamiwa na mtu. Ndio maana kuna uhuru fulani mkubwa ukilinganisha na huko wanapotoka. La pili ni kwamba tunategemea hawa ni watu wazima ambao kama wataenda kufanya kazi wanaweza kufanya kazi kwa kujisimamia na kutoa matokeo ambayo yanahitajika, kama wewe ni mwalimu, kama wewe ni daktari, kama wewe ni injinia, chini ya usimamizi mdogo kutoka kwa wale wanaokusimamia. Uhuru huo. Lakini kinyume chake ni kwamba mwanafunzi ambaye atakuja chuo kikuu na akaona sasa hivi hakuna wanaitwa nani wale matron anayenisimamia, Hakuna mama anayenisimamia, hakuna baba anayenisimamia. Sasa hapa ni wakati wa kutumia uhuru wangu kwa kiwango kilichopitiliza. Nadhani wanafunzi hao wengi wao itakuwa ni vigumu sana kumaliza kwanza chuo kikuu. Kama atamaliza ataondoka na makarai na supplementary nyingi, lakini bila shaka atawaangusha wazazi wake ambao kwa sehemu kubwa wamewekeza kwake na wanatarajia kwamba atakapomaliza atarudi mtaani, atapata kazi au atajiajiri na atasaidia kusogeza mbele gurudumu la familia na kusogeza mbele gurudumu la taifa letu.
Asante sana Dokta. Hapo hapo ulipozungumzia juu ya akimaliza atapata hiki, atajiajiri, tueleze kiuhalisia katika vyuo vyetu ikiwepo na hapo chuoni kwenu, kuna kozi ambazo tunasema ni marketable, yani hizi zina uhakika kabisa ukimaliza kozi hii utaenda kupata ajira. Lakini je, kuna zile kozi ngumu na kozi rahisi? Unamwambiaje huyu kijana anayejiandaa kuchagua hizi kozi?
Kwanza mimi sikubaliani kwamba kuna kozi ngumu na kozi rahisi, kwa sababu
Lakini nyingine zinaongoza kwa sapu, Dokta.
najua unachokisema. Nasema ndugu yangu Kassim Limo hapa anaweza sana kukaa ni mashairi na ni mtunzi mzuri wa mashairi.
Jafari Mponda.
Ninaamini naam,
Jafari Mponda.
Kassim Mponda, ndio Kassim Mponda ni mwandishi na naam, Jafari Mponda, ndio Jafari Mponda, samahani.
Jafari Mponda. Jafari Mponda.
Tukimchukua yeye na tukimweka mwalimu wa hesabu tukawapa kazi ya kutunga shairi, bila shaka Jafari Mponda atamshinda mwalimu wa hesabu.
Kweli.
Possibly tunasema hesabu ndio ngumu. Ninachojaribu kusema ni kwamba kile kile ambacho mwanafunzi ambacho anadhamiria kuja kukisoma kina ugumu na kina urahisi wake. Na swali lako kuhusiana na kozi ziko marketable na nani marketable, nafikiri niliona ni Azam nafikiri kama wiki mbili zilizopita mkiripoti kuhusiana na madaktari, chama cha madaktari wakiomba serikali wasaidie wateja wao wapate ajira. Nafikiri kitu kama hicho ndio.
Ni kweli. Na baadhi ya magazeti pia yaliandika.
Zamani ilikuwa ukisoma udaktari utapata kazi. Lakini siku hizi duniani kote changamoto ya kukosa ajira rasmi au kuajiriwa ni changamoto ya dunia nzima. Pengine sisi nchi ya dunia ya tatu changamoto ni kubwa zaidi. Ninachosema kwa wanafunzi mara nyingi, na hata wanafunzi wangu huwa nawaambia, wanafunzi wazuri, graduate wazuri huwa hawakosi kazi. Na nikisema graduate wazuri haimaanishi kwamba mwenye cheti chenye GPA kubwa. Sio lazima iwe hivyo. Huku mtaani dada yangu kuna makampuni mengi yanayoajiri watu kila siku. Na siku hizi mara nyingi watu hawaangalii cheti. Wanaangalia utakapokuja uta provide nini extra katika kampuni yangu. Kwa hiyo wahitimu wazuri always, kuna watu kila siku na anahama kampuni hii, anahamia ile, anahamia ile, kwa sababu yule mtu ni potential. Pengine alipokuwa chuoni, mbali ya madesa yale ya mwalimu wake alikuwa anasoma zaidi, mbali ya ule muda ambaye alikuwa akienda kufanya practicals alikuwa akitumia muda zaidi, mbali ya kwenda field na ule muda uliopangwa wiki sita alikuwa akijiongezea muda zaidi ili aweze kuwa mzuri katika utendaji. Kwa hiyo kwa wanafunzi nikimalizia niseme kwamba mimi ninachowaasa ni kwamba wakiingia chuo kikuu wajue changamoto ya ajira mtaani ipo. Yaani hiyo hatuwezi kuwadanganya, isipokuwa ni juu ya mwanafunzi binafsi na kuingia chuo kikuu ajitahidi kuhakikisha kwamba atakapotoka awe bora kuliko wale wenzake ambao atashindana nao katika soko.
Kwa hiyo hapo sio kwamba kuna kozi utakosa, yani unaweza ukakosa ajira lakini hauwezi kukosa ujira kama utakuwa makini kwenye hiyo kozi yako. Sasa hivi tuanze kuangalia ujira.
Sahihi kabisa.
Sawa sawa.
Asante sana Dokta.
Dr. Dosa, tutarejea kwako kwa ajili ya kuhitimisha. Hussein Mnyagatwa, umetueleza kuna yale matarajio ambayo hayakwenda sawa na matokeo.
Asante.
Naam, naam.
Huyu sasa ambaye matokeo yake yako hivi, matarajio yake yamepishana na matokeo ambayo ameyapata, afanye nini?
Kwa ujumla, tukiwachukua na hata ambaye pia alikuwa na matarajio yake, huenda naye akaingia katika changamoto ya hata ambaye alikuwa amepata matokeo ambayo hakuwa anayatarajia.
Ndio. Ndio.
Kuna mambo makubwa matatu katika kipindi hichi. Kuna jambo la kwanza ni lazima afanye career location.
Yaani kusema career location, kwanza aangalie kile kitu ambacho anataka kukisoma. Tumeona dirisha la kuomba vyuo kupitia chuo moja kwa moja TCU wametoa tangazo jana mpaka tarehe 10 mwezi wa 8 nadhani kwa awamu ya kwanza wamefungua dirisha la maombi. Kwa tathmini ilivyo waga, dirisha hili linapofunguliwa mara ya kwanza, zaidi ya 50% ya wanafunzi wanakosa vile vyuo na zile kozi wanazotaka. Kwa nini? Ndio nakuja kwenye career location, kwamba unataka kusoma kitu gani wewe, alafu iko kitu unataka kusoma kinatolewa katika chuo gani, na hicho kitu matokeo unataka matokeo gani. Ndio maana utakuta guides book hizi zilivyo zipo za kutoka form 6 moja kwa moja direct entry na hizi equivalence qualification, kwa maana watu ambao wametoka either diploma au wametoka kwenye foundation course ambayo ya mwaka mmoja. Kwa hiyo kutokana na mwongozo wa TCU guidebooks itakuonesha wewe unataka kusoma udaktari. Okay, udaktari kumbe kutokea diploma vyuo vinavyotoa udaktari ni vyuo hivi hapa 8 na sifa zake ni hizi. Afu huwezi kujua unaomba chuo gani na chuo gani.
Chuo gani?
Kwa sababu hapo utakuta kuna watu wanaingia katika ile big name symptoms kwamba yeye anataka kusoma chuo University of Dar es Salaam au anataka kusoma chuo fulani na chuo fulani, ili jina kubwa la chuo, bila kuangalia zile sifa za msingi za kusoma katika kile chuo. Kwa sababu TCU wameweka zile minimum qualification, lakini kuna vyuo vimeongeza kutokana na sifa zao wenyewe za ndani. Lakini kuna sifa zingine zinatoka kutoka chini. Kwa mfano vinataka labda uwe na pia na C labda ya English kutoka O level, labda sheria, labda ukitoa ufaulu wako wa kidato cha sita kuwa na principal pass 2, lakini at least O level uwe na C pia ya nini, ya English. Kwa hiyo hizo ni sifa ambazo zinakuwa zinatengenezeka. Kwa hiyo unapofanya career location unaenda kuangalia unataka kusoma kozi gani, hiyo kozi inatolewa vyuo vingapi Tanzania, ada zake zikoje, lakini pia hata competition zake zipo vipi, ili uweze kuangalia na alternative ya katika kuomba. Jambo la pili ni kufanya career interpretation. Ndio naingia katika la huyu mtu ambaye matokeo yake alokuwa anatarajia na kozi anayotaka kusoma vimekuwa vimepishana.
Ndio.
Career location inamaanisha ya kwamba unaenda kuangalia ile kozi unataka kuisoma wewe. Unaenda ukisha graduate unaenda kufanya kazi gani kwanza? Je, ile kozi na kuandaa wewe kuwa nani? Na je, kuna kozi gani nyingine ambayo unaweza ukasoma ukafanya kazi kama zile unazozitarajia? Kwa hiyo unaenda ku interpret kwamba je, mimi pia nimekosa kusoma bachelor moja kwa moja degree. Je, nikianza na diploma ya kozi fulani itaniwezesha kufanya kazi hizi, na je kufanya bachelor yake? Hiyo unaenda ku interpret kwamba muda mwingine umetaka kusoma medicine na vyuo vinavyotoa medicine Tanzania havizidi vyuo 13. Na ukiangalia admission capacity ya chuo kikubwa kinachukua wanafunzi 200 na ndio chuo maarufu Tanzania. Na division 1 za PCB zipo nyingi, lakini kuna watu wametoka na clinical medicine kutoka diploma, nao pia wana sifa ya kuomba katika kozi hiyo hiyo. Wewe una division 2 tena ya mwisho, na unataka kuomba katika chuo kile kile ambacho chenye ushindani mkubwa na chenye kuchukua nafasi chache, kwa sababu ndio idadi yake inaonekana kubwa lakini ni chache. Je, ukikosa kozi hiyo ya medicine utasoma kozi gani nyingine ambayo utafanya kama kazi zile za medicine? Sababu mwisho wa siku utakuwa katika health and allied science, kwa sababu kozi za afya zipo almost 12 Tanzania. Kwa hiyo umeshindwa kuwa daktari moja kwa moja, what's your purpose? Ulikuwa unataka kuwa nani? Ni kusave watu ama kuwa na jina ni daktari?
Au kuvaa koti na
Hilo au kuvaa koti jeupe ile na nini na kuning'iniza.
hilo nalo neno.
Yes, kwa hiyo kuna yale mambo ambayo wanafunzi huwa yanawashawishi kuchagua kozi fulani na kuacha.
Okay.
Moja nilisema la big names ya chuo, lakini kuna kaugonjwa cha kuitwa jina fulani. Yaani kuna mtu ana ugonjwa wa kuitwa engineer, kuitwa daktari.
Mimi nachotaka niitwe tu engineer.
Unakutana na mtu amesoma HKL na mwizi malengo kuonana na malengo ya kuja kuwa daktari. Sasa unashangaa katoka O level, ameacha science na ameenda advance, amesoma HKL, lakini ana malengo kuwa engineer. Yako mimi natamani kuwa engineer. Kwa nini? Kwa sababu ile jina la kuwa engineer au kuwa daktari.
Sawa sawa. Hussein, hii kliniki yako inatuingia sana.
Naam.
Kama mimi tu ambaye sihusiki na kwenda huko inaniingia. Je, yule mwanafunzi ambaye kliniki hii inamfaa inakuwaje? Mimi nafikiri Mese kule kwenye Morning Trumpet kuna mfaa huyu. Kuna muda wa kutosha. Asante sana Hussein.
Sawa sawa, tuna vipindi vyetu vingine ambavyo tutaendelea kujadili hili, haliwezi kuishia hapa.
Naam.
Yaani kila uchao watoto hawa ambao wanamaliza form 6 au kidato cha sita tunakuwa nao. Na kama mwaka huu tulikuwa tunasema hapa, nimekuja kuangalia hapa takwimu, ni kwamba tunazungumzia asilimia 99 ya watoto hawa ambao wanafunzi ambao wamemaliza wamefaulu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kwa matokeo ya jumla ni asilimia 99.92 watahiniwa ndio waliofaulu. Kwa hiyo unaweza kuona walioshindwa ni asilimia 0.0 8. Ila kwa haya tuliyozungumza, bila shaka kwa mzazi ambaye ameshiriki na mwanafunzi amesikia na ameelewa.
8.
Usichanganyikiwe na jina, lakini usichanganyikiwe na ajira, angalia ujira. Hatuko peke yetu Mponda.
Sawa sawa. Ndio, tuagane na Dr. Ndosa pale Dodoma. Dr. Ndosa, kwa sekunde 30 tu hitimisho lako.
Kwa wanafunzi naomba nikazie alichokuwa anazungumza mwenzangu kwamba ni muhimu ujitathmini matokeo yako na kile ambacho unataka kukiomba. Unaweza ukawa una ndoto, lakini kwa kweli kulingana na matokeo yako hiyo ndoto huiwezi kuifikia. La pili ni kwa wazazi, ni muhimu kabla ya wanafunzi hawajaomba vyuo, kama mwenzangu alivyosema, takwimu zinaonyesha wanafunzi wengi mara ya kwanza wakiomba wanakosa kwa sababu hawana taarifa sahihi ya kozi za kuomba na pengine cut off points, alama ambazo zinatosha kupata nafasi ya kusoma kozi fulani. Kwa hiyo wazazi, walezi ni muhimu washauri wanafunzi wapate taarifa sahihi, na kwa mfano kama chuo chetu sisi, mwanafunzi akifika tunaweza kumsaidia kwa ajili ya kupata taarifa zaidi ya kozi na ipi inamfaa kulingana na matokeo aliyoyapata. Vinginevyo nawashukuru sana.
Asante sana. Ni Dr. Shadidu Ndosa, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu pale St. John's Dodoma. Shukrani sana. Hussein Mjagato, tunakushukuru zaidi.
Shukrani.
Asante sana. Naam, tuende kupata mapumziko mafupi. Mara baada ya hapo Mahmud bin Zubair tutakuwa naye hapa.
Sio leo.
Leo sio, nimeona koti, unajua nimeona hapa naliona koti laki. Haya.
Leo ni Ahmed Hassan.
Hassan Ahmed. Mimi namuita Ahmed Hassan au Hassan Ahmed. Kule Zenji tunamuita Lasmin. Yote ya kwake haya. Tutakuwa naye katika uwanda wa michezo.